Chalamila ametoa maagizo hayo kwa TARURA mara baada ya kufika eneo hilo na kuona watu wanabebwa ili waweze kuvuka kwenye mto huo.
Sasa mkurugenzi, kwa kuwa uko hapa pia na anayemwakilisha mkuu wa wilaya, hebu tukaangalie vizuri. Halafu tukae kwa pamoja sasa, timu ya mkurugenzi, timu ya TPDC, timu ya TANESCO, timu ya TARURA, ili angalau kuona kwa pamoja nini kinachoweza kufanyika. Na jambo la tatu, kama tukishajithibitishia hivyo, TARURA yuko wapi TARURA? Maana yake ni kwamba immediately Jumatatu morning asubuhi wawepo kwa ajili ya kudesign hiki kivuko.
Awali Chalamila alitembelea vituo vya kuzalisha umeme vya Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 na kutoa maagizo kwa shirika la umeme Tanzania TANESCO kuondokana na umeme wa gharama kubwa ambao umekuwa kero kwa wananchi.
Tuondokane na umeme wa gharama kubwa kwa wananchi na sasa tuwekee zaidi kwenye umeme ambao mwananchi anaweza ka access kwa bei ndogo zaidi, kwa maana tukaangalia accessibility lakini na affordability. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kwamba umeme upo, lakini tunacho struggle tena ni zaidi upatikane zaidi ili kukidhi mahitaji ya Watanzania ya viwanda.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa miradi TANESCO anaelezea mikakati yao kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana.
Tuna mipango na tuna kazi ambazo tunaendelea nazo hapa, hasa kwenye upande wa Kinyerezi 1 extension, ambapo kuna baadhi ya mitambo ambayo tunaikamilisha ili kuweza kujazilizia umeme uweze kufika megawatts 185. Lakini pili, kuna mitambo mingine ya transformer ambayo tutaifunga katika maeneo yetu tumewaonyesha, ambapo hayo yakikamilika, basi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na pembezoni mwa mkoa huu watapata umeme wa hakika.
Nao baadhi ya wananchi wa Kinyerezi wanaelezea adha ya miundombinu kipindi cha mvua.
Kwa mfano leo ni siku ya tatu, wang'ambo wang'ambo, yani mpaka maji atakapopungua hapo ndo utaweza kuvuka. La sivyo basi kama una ndugu jamaa utabidi ubaki huku juu mpaka maji yatakapotoka. Kwa hiyo ni kero kubwa sana huu mto kwetu sisi. Kwamba kama mkuu wa mkoa umekuja na mwenyewe umeona adha, utusaidie tupate angalau daraja la kuweza kuvuka. Kwa sababu kama hivyo watu wakitoka shule wakifika hapa, kama unavyoona watoto wamesimama pembeni, hawawezi kuvuka.
Mariam Shabani, EATV.